Bwana, hapa pia niko na God Yanga anatetema na unaona kabisa kwamba hapa ni God Yanga. Yanga bwana Godi, fainali mbili. Hii kweli ndio Yanga ya kimataifa ambayo kila siku umekuwa ukiizungumzia.
Alafu na bado hawataki kukubali. Yaani ukiwaambia ubora wa Young Africans wanaanza kusema oh, unaongea kishabiki, huyu anaongea kishabiki. Lakini sasa dunia inatambua. Duniani ukitondoa sisi na Manchester City, nani yuko kwenye mashindano matatu ambayo ana uhakika yote anabeba? Tondoe sisi na Manchester City. Kuna utofauti sasa hivi kati ya Yanga na Man City? Nipo utofauti kati ya Yanga na Man City. Ukimwangalia Profesa Nabi na Guardiola kitu gani wanatofautiana? Rangi zile zile, vichwa wanafanana, akili ndo usiseme. Angalia Yanga inavyocheza possession game, unaifananisha na Manchester City, utofauti unauona wapi? Unaanzaje kuigawanya Yanga na Manchester City? Kamtizame Fiston Kalala Mayele Predator na Erling Haaland, una utofauti gani? Washambuliaji ambao wanaamua mechi katika kila mchezo ambao ni muhimu kwa klabu yao, hakuna utofauti. Hii ndio Yanga ambayo ni international, na mimi nakwambia leo, kama hawataki watataka, sisi ndo tutakaoenda kuiwakilisha Yanga kwenye bara la Afrika kwenye Club World Cup, kwa sababu kuu moja mpaka sasa kwenye michuano ya kimataifa kwenye bara letu la Afrika, Waafrika halisi ni sisi. Unaona weusi wetu, yani uweusi huu ndo unawakilisha bara la Afrika. Kwa sasa kwenye michuano ya kimataifa tumebaki Waafrika sisi peke yetu, wana Yanga na wale Waarabu ambao wametoka kwenye bara lingine wameingia kwa bahati mbaya kwenye bara letu la Afrika. Sisi tutawaadhibu USM Alger, tutalichukua kombe la Confederation, alafu kuna mechi inaitwa Super Cup halisi. Super Cup ninayoitambua mimi na wanaoitambua duniani ni mchezo kati ya bingwa wa Champions League na bingwa wa Europa League. Kwetu Afrika ni bingwa kati ya Confederation na CAF Champions League. Huyo bingwa wa hapo ndo atakayewakilisha mchezo wa kwenda kucheza Club World Cup, club bingwa dunia. Si unaijua club bingwa dunia?
Naijua vizuri Godi.
Club bingwa dunia inashirikisha klabu kutoka barani Afrika ambao mchakato wake unapatikana kati ya bingwa wa Confederation na bingwa wa Champions League. Super Cup hiyo bingwa ni Yanga. Halafu baada ya hapo tunavyoenda kwenye Club World Cup, bingwa wa dunia kwenye club bingwa dunia ni Yanga Afrika. Sisi watu weusi ndo tutakaochukua klabu bingwa dunia na ndo watakapokubali kwamba Yanga ni klabu bora barani Afrika na klabu bora duniani. Kwa sasa tuko kwenye ubora mkubwa sana. Yaani mpaka unaona serikali inatoa ndege kwa klabu kwa mara ya kwanza duniani, sio Tanzania, duniani. Rais wa nchi anatoa ndege kwa ajili ya klabu kwenda kuliwakilisha taifa. Yaani ndege tumepewa na Mama Samia, tunaenda nayo, inakaa, inasubiri tucheze, tumalize, alafu inatupakia, tunarudi na kombe, tunapokelewa kwa heshima ya kumwagiwa ndege maji. Si uchaona ndege ikizinduliwa inamwagiwa maji? Basi ndege yetu itapewa heshima ya kumwagiwa maji kwa kurudi na kombe la barani Afrika. Kwa hiyo hili kombe la shirikisho hili si tulijua ni swala la muda tu. Leo goli zimekuwa chache kwa sababu kuu moja. Young Africans tangu tumecheza mchezo wetu wa nusu fainali, wachezaji hawakupata hata muda mchache wa kufanya mazoezi kwa pamoja. Yaani wameipata ni siku moja tu ya jana Jumamosi. Yaani kwa timu kuona wachezaji wamefanya mazoezi siku moja ndani ya siku 7 sio kitu kidogo. Yaani wachezaji wamejituma, wamejitoa kwa ajili yetu sisi mashabiki. Na ndio maana sisi mashabiki tunasema na sisi ili tujitoe kwao, tarehe 28 pale Lupaso tunalizima lile dimba, tunajaa mpaka kwenye mabomba mule, ili wachezaji wajue na sisi tunahitaji kile ambacho wanatogea. Wachezaji wamepata mazoezi siku moja. Singida wamefanya mazoezi zaidi ya wiki mbili, hawakuwa na mchezo wote wa maana. Yaani zaidi ya wiki mbili wanajiandaa dhidi ya Yanga kucheza nusu finali kwenda Tanga. Wako wengine ni aina ya madunduka wale. Si unawajua madunduka? Madunduka wao walikuwa hawana mchezo wote muhimu. Walikuwa na mchezo wa ligi kuu, washakosa ubingwa, mabingwa tayari tulikuwa tushaheshimishwa. Lakini mchezo wao wa nusu finali wa Azam wameshindwa kucheza kwenda Tanga kuweza kucheza finali. Wameshindwa. Lakini wachezaji wa Yanga wametuheshimisha, wamefanya mazoezi siku moja, lakini wameenda wametugea matokeo liti na bado wanaenda kutugea matokeo kwenye uwanja wa Tanga. Sasa kimebaki nini? Imebaki mechi Tanga, imebaki mechi Taifa ya tarehe 28, imebaki mechi kule Algeria. Mechi hizi Tatu, tukizishinda hizi mechi tatu, sisi ndo mabingwa Afrika wa kuheshimishwa, na namna atakavyolipokea kombe letu tutalipokea kwa ukubwa sana. Yaani hawa watu waamini madunduka sasa, kama inawezekana waanze kuvaa kijani na manjano, wakishindwa waame nchi.
Bana, mimi nimetaka God Yanga aishie hapo, asiendelee sana, tutazidi kuwa naye. Mimi nikwambie tu hii ni Super TV hapa, umemsikia God Yanga ni baada ya dakika 90 kuamua wananchi sasa fainali mbili.
Bwana, mwache kwanza ndugu yangu Masawe aseme ati
Unataka wimbe?
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
kivumbi na jasho leo, leo ndo leo, kivumbi na. Kuna mwingine huu wananchi. Sasa kuna nyingine hii. Hii ni nyimbo yetu ya taifa. Tunasema Mungu ibariki Yanga Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Yanga Afrika na watu wake, ibariki Yanga Afrika, ibariki Yanga Afrika, tubariki watoto wa Yanga Afrika.
Bwana mtazamaji wa Super TV, umeisikia nyimbo ya Young Africans, nyimbo ambayo kiukweli wananchi wanaimba kwa furaha kubwa ambayo wamekuwa nayo muda wote, wanaimba kwa furaha ambayo muda wote walikuwa wakiisubiri. Huyu bwana haongei, lakini mimi nikwambie Young Africans fainali mbili mkononi, fainali ya Azam Sports Federation Cup. Wataenda kukutana na nani? Wanaenda kukutana na Azam kule Tanga, lakini pia kabla ya hapo ana fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa ni dhidi ya USM Alger. Mchezo utaanzia pale katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa. Wakati wote utakuwa nami Juma maarufu Super Sub Striker, na hii ni Super TV, tumekusogezea anga yako. Maiki iko kwenye mikono salama kabisa, kinywa kinatoa matamshi ya Young Africans daima.